Hizi ndizo dalili za mimba ya siku 1 hadi siku 5 ambazo zinaletwa kwako na Dr. Saddam kutoka Nairobi, Kenya. Kwa wale ambao hawajaweza kusubscribe katika channel hii, kumbuka kusubscribe ili kuweza kutizama video zingine kama hizi ambazo tunatengeza kuhusiana na mada tofauti tofauti zinazohusiana na mimba na hali ya afya ya kike. Dalili ya kwanza ambayo utapata siku ya kwanza ukiwa na mimba hadi siku ya 5 ni kujihisi mchovu ghafla. Mara nyingi mimba inavyotengezeka katika mwili wako, mwili wako huweza kupitia processes nyingi ambazo zinafanya mwili wako ukahisi kuchoka. Dalili ya pili ambayo itafuata ukiwa na mimba ya siku 1 hadi siku 5 huwa utajihisi kwenda haja ndogo kila baada ya muda mfupi. Hii mara nyingi inasababishwa na homoni nyingi ambazo ziko katika mwili wako, lakini mojawapo ya ile homoni ambayo inasababisha hiki ni progesterone. Ile homoni hufanya misuli yako kuweza ku relax, inaitwa ku relax ama kulegea. Na misuli yako ambayo pia huweza kuathirika na hii homoni ni misuli yako ambayo inahusiana na kibofu ambacho kinaweka mkojo. Na misuli yako ya kwenye kibofu ikifanya kulegea kidogo, ndo pale utajisikia kwenda haja ndogo baada ya kila muda mfupi. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya pili ambayo utaihisi baada ya wewe kupata mimba ambayo itakuwa imefika siku ya kwanza hadi siku ya 5. Dalili ya tatu ambayo watu wengi wataipata ama dalili ya tatu ya mimba ya siku 1 hadi siku ya 5 huwa ni utajihisi kuvurugika. Inaitwa kwa Kiingereza inaitwa feeling mood. Unajihisi ghafla wakati mmoja wasikia kucheka, baada ya muda mwingine wajisikia kulia. Na mara nyingi hiyo dalili huwa inaathiri sana maisha ya mwanadada ama mwanamke. Maanake baada ya muda mfupi wajisikia kucheka, baada ya muda mfupi wasikia kulia. So hiyo ni dalili ya tatu ambayo mara nyingi utaipata pale ambapo uko na mimba ambayo imefika siku ya kwanza hadi siku ya 5. Dalili ya nne ambayo utaipata ukiwa na mimba ni kujihisi kutapika. Kwa Kiingereza inaitwa nausea and vomiting. Baada ya muda mfupi uanza kujisikia kutapika, wasikia kichefuchefu, na hicho kichefuchefu kinakuja ghafla, baada ya muda mfupi kimepotea. Hii dalili pia inaendana na zile ambazo zaitwa morning sickness. Asubuhi sana sana ghafla umeamka wajisikia vizuri, baada ya muda mfupi wasikia kutapika. Na hiyo dalili inasababishwa na hormones tofauti katika mwili wako, ikiwepo mojawapo ya hormone ambayo inaitwa estrogen. Hii hormone husaidia sana kwa vitu vingi katika mwili wako, lakini pia side effect ambayo inatokana na hii hormone huwa ni kujihisi kutapika kutokana na ile hormone kuweza kuathiri matumbo yako kwenye mwili wako. Dalili ya tano ambayo utaihisi pale ambapo utakuwa uko na mimba ni kujihisi matiti yanakuwa mazito na yanakuwa sensitive kidogo, yanakuwa kama machungu. Ukiguswa na kitu chochote wasikia kama uchungu. Hiyo ni dalili ambayo utaihisi iwapo utakuwa na mimba ya kwenye kuanzia siku 1 hadi siku ya 5. So hiyo ni dalili kubwa kuwa uwezekano kuwa una mimba. Hii dalili mara nyingi pia inachanganyikana na wale ambao wanapata hedhi zao, kwa sababu kuna wanawake pia wanapata hedhi zao na huwa wanakuwa na matiti mazito ama machungu. So hii dalili ikiendana na zingine inakuwa uwezekano kuwa una mimba unakuwa juu zaidi. Dalili ya sita na ya mwisho ambayo itakuhakikishia kuwa una mimba na hiyo mimba ni ya siku 1 hadi siku ya 5 ni kukosa hedhi zako. Ukipale ambapo unakosa hedhi zako huwa kuna vitu vingi vinatokea katika mwili wako, lakini iwapo una hizi dalili nyingine ambazo tumezizungumzia na hii ikatokea pia umekosa hedhi zako, kuna uwezekano kuwa yai ambalo lilikuwa katika mwili wako liliweza kupatana na mbegu za kiume na pale mimba imetengezeka. Kwa hivyo hiyo ni dalili ya sita ambayo itakuashiria kuwa una mimba kati ya siku 1 hadi siku ya 5. Hizo ndo dalili sita ambazo zitaweza kuashiria kuwa una mimba ama mimba ulionayo ni ya siku 1 hadi siku ya 5. Mara nyingi hizi dalili zinatofautiana kati ya mtu mmoja hadi mtu mwingine. Unaweza pata dalili zote wakati mmoja ama ukapata dalili mojawapo kati ya hizi. Ili kuwa na uhakika kuwa una mimba ama umeweza kupata mimba, nakusihi wewe ambaye unajihisi una mimba, tafuta ama nenda katika kliniki iliyo karibu na wewe, ama ukatafute kipimo cha kupima mimba kile cha mkojo haswa, na uweze kupima ili kudhibitisha kuwa una mimba ama huna mimba. Nashukuru nyote kwa kutizama hii video. Kumbuka kusubscribe ili kuweza kupata video nyingine kama hii na kuweza kufaidika. Kama una swali lolote ambalo linahusiana na mada hii, kumbuka kuacha kwenye comments pale chini, tutaweza kuliangalia na kuweza kulijibu vizuri. Kama una swala ambalo halihusiani na mada hii lakini ni swala muhimu, pia waweza liacha pale chini, tutaliangalia na kisha tutaweza kupa jibu. Kumbuka ku like hii video na kucomment na kushare na wenzako ili kuweza kupeana hii information kwa watu wote na waweze kufaidika.